Wakati na wadufua wenzao 5-5 kule. Toto la Mudi hili lilikuwa nasema wale wamedhaminiwa na GSM. Ndugu zangu, mimi mwenyewe na furaha kweli kweli.
Mbona umekuja na fimbo kwanza?
Hii fimbo bwana, hawa matoto kwa sababu amekuwa matukutu. Yaani leo wataka sitake watacheza hata kwa bakola. Na ndio maana unaona nimekuja na bakola kama hii. Na hisi huko Bunju baada ya kuiona hii fimbo. Yaani unajua kuna msemo mmoja nakwambia, mtoto mleavyo ndo ndio wakuavyo. Na huruma sio malezi. Sasa tushalionia sana huruma. Sasa leo hamna huruma. Leo ni mwendo wa bakola. Yaani watake wasitake hata kwa fimbo atakwenda. Ushawahi kumswaga ng'ombe? Ataka sitake, ukimcharaza fimbo lazima aende. Unajua hata mtoto akiwa mtukutu darasani, we mcharaze fimbo tu, utamkuta siku ya pili yake kaka wima, ananyoka namna hii. Kwa hiyo toto kwa sababu limekuwa lisumbufu. Tena ili toto naweza nikachukulia na kigenge cha wauni. Hebu cheki tarehe 8, tarehe 15, leo tarehe 25, mpaka waamuzi wanaletwa Misri jamani hizi, mpaka tumeonekana vituko Tanzania.
Bwana, wao wanachosema mechi ile Kayoko kama aliharibu, ndio maana sasa hivi wametaka waamuzi kutoka nje.
Kaka, nikwambie kitu. Mnamo tarehe 8 waamuzi walikuja lishia getini. Waliogopa kwenda kutoa pointi 3 katikati ya uwanja. Kwa sababu tarehe 8 kanuni ziko wazi. Mtu alokuja uwanjani anapewa pointi 3 muhimu. Mwisho wa siku sasa waamuzi kwa sababu wanaogopa kutupia ukinyemba na watoto wa Mudi, maana kwa ukinyemba wa jambo. Mwisho wa siku akaogopa kwenda uwanjani kupuliza kipenga, watupa pointi 3 muhimu. Mwisho wa siku akageukia mlangoni pale. Sasa na ndio maana kwenye dabi hii, tena sio dabi, nini naenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti Dodoma Jiji leo changamka. Na ndio maana tulivyoona waamuzi wa kibongobongo wa sasa hivi wanakuwa waoga kina Kayoko na kina Lajiga. Bodi ya ligi pamoja na wizara ya michezo wakaona bora waende akaagize marefari kutoka nje za nje, watu wa kujilipua, hawa waite kamati ya roho mbaya. Na ndio maana hawa wameshasema no street not surrender, hawatorudi nyuma, kwamba asiyekuja saa 11 mpaka saa 1 alokuja kwamba anakwenda kutangaza kombe la Golden Nip. Na bodi ya ligi jana imetangaza rasmi kwenye press kwamba kombe litakuwepo uwanjani. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba sisi kama mabingwa mara 32, yani mara 32 ujue. Kwa hiyo wataka sitake kombe tunabeba, na mtoto wa Mudi alikuwa anajifanya na msimamo anasema haji. Kwa hiyo nimwambie kitu kimoja, wahenga nakwambia wasipokuja watakuwa wametuogopa, na wakija watakuwa na msimamo. Kwa watoto wa Mudi waambieni wafanye hima, ila sisi tumewaandalia sipana. Unajua sipana, mtoto mleavyo na ndivyo akuavyo. Nikiwaangalia ni kweli sasa hivi wako wapi? Mnawachungulia sasa hivi. Wale kweli namuona Debora anakunywa juisi za Mudi anakuja, namuona Mpanzu yalokuja kwa njia ya Kikoba huyo namuona anakuja. Very good, very good, very good. Kwa hiyo waambieni tuje tuwanyoe. Yani siku leo wataniambia ni kwa nini mbwa ana mapembe. Wewe cheki mbwa alivyokuwa mkali lakini ana mapembe. Kwa hiyo watoto wa Mudi hao watoto watukutwa, waambieni waje. Nani Mpanzu nani kaka kwenye mechi za katika mechi mbili? Mbona alikuwa anazunguka na kaptua tu ndani? Ana maajabu yule kaka. Waambie waje. Mimi mwenyewe kwanza nimefurahi kweli kweli. Kwanza ubingwa bila kumkanda huyu mtoto wa Mudi usingeleta raha. Mimi nataka nitangaze kombe la Golden Nef.
Inaonekana wachezaji ambao unawapenda sana Simba ni Deborah Fernandez pamoja na Mpanzu, ndio maana amekuwa wepesi kuwataja kwako.
Unasema?
Mpanzu pamoja na Deborah na wachezaji ambao wapo akilini kwako muda mwingi, ndio maana umewataja kama mfano.
Kwa sababu mimi huaga na wataja wale watu aje amkage Ikangalombo au amkabe Pacome kweli amkabe Chama. Huyu Mpanzu unavyomzungumzia Mpanzu, katikati hapa alikuwa anamuimba sana. Lakini huyo huyo ambaye alikuwa anamuimba sana, kumbe kaja kwa njia ya vikoba. Juzi unaambia kaamsha dude yule, anataka pesa zake. Mchezaji unamleta ndani ya miezi 4, unamleta kwa njia ya vikoba kwa mkopo kweli? Au mshatuku unamfanyia majaribio. Na ndio maana nimekwambia timu ambao mpaka sasa hivi inachukua wachezaji kwa njia ya vikoba ni watoto wa Mudi. Hebu angalia Mpanzu sasa hivi. Na mpaka sasa hivi watashaondoka na kichwa chake mpaka sasa hivi. Kwa sababu mchezaji kama hujampa mkataba atakaje kwako? Timu ambayo haichukui kombe misimu karibu 4 5, wewe utakaje kwenye timu hiyo? Na ndio maana hata Mpanzu mwenyewe anasema bora niende kwenye timu yenye makombe muda wote. Kaka, wataka stake tunakwenda kutangaza ubingwa. Wataka stake lazima wafe. Tupo kamili gado kwa kabila ya watoto wa
Ujasiri upi ambao wewe unaamini kwamba leo Simba anakwenda kupoteza mchezo?
Kwanza ujasiri niliokuwa nao, kwanza ukiangalia kwenye mechi zangu zote nilizocheza, huwezi ukaona refa ameondolewa na masteward. Mechi zangu zote mtu anapigwa 5, watu wanaondoka salama usalimina. Angalia kwenye mechi za watoto wa Mode. Refa akimaliza mchezo anaondolewa na masteward. Na maana huyo refa alikuwa anaungwana. Angalia kwenye mechi zangu, yani nacheza dakika 90, imezidi dakika 94, 95. Mtoto wa Mudi anakwenda kucheza mpaka 140. Wewe ushawahi kuona wapi ligi inachezwa 140? Na ndio maana hata Yanga kwenye mashiko yetu tulikuwa tunasema hatuna imani na bodi ya ligi, sijui tunaelewana sijui. Na tukasema Kama bodi ya ligi itajiuzuru, tuko tayari kucheza muda wote na saa yoyote. Na kingine, kwa sababu tarehe zilikuwa zimekata. Kwa sema tarehe kwa sababu zimekata, sogezeni tarehe nyingine, sogezeni mbele. Na ndio maana wale walipotoka Yanga tukapotoka tukasema tunacheza. Na ndio maana hata tarehe ilipobadilika tukatangaza viingilio, mimi ndio mwenyeji wa mchezo. Yeye kama kweli alikuwa na maamuzi, mbona tarehe 15 tarehe tajwa ilikuwa imetajwa, mbona hajaja? Kwa hiyo sisi tukisikia ni dude kubwa, ni dude kubwa kweli kweli. Sasa haiwezekani huu mwembe wa uani. Yaani watoto anafananisha na mwembe wa uani. Nishamdufua mara ngapi? Mara 4 leo, mara 5 leo. Kaka leo anaenda kufa kaka.
Lakini huko kudufua ndani yake inaonekana kwamba nyie mlikuwa mna maduka kwenye timu ya Simba, ndio maana mnapata uteleji. Sasa hivi hawapo.
Ewa, sasa kwenye maduka hapo hapo tunakwenda kukutana leo tena kwenye maduka, umeenda mbali wakati na wadufua wenzao 5-5 kule. Toto la Mudi hili lilikuwa anasema wale wamedhaminiwa na GSM. Sasa tukamwambia tarehe 8 njoo ambao hujadhaminiwa na GSM, mwisho wa 8, mwisho wa siku tarehe 8 likalala mbio mbele. Kwa hiyo sasa leo sana kuja leo sasa tunamtaka ambaye hajadhaminiwa na GSM. Kaka nikimtoa toa, yani nikimkosa kosa leo zile 5 ambao nilivyombatua yule nani yule Nyapala yule. Naona za kwake, zile 5 zilizombatua nani Dodoma Jiji, naona za kwake, mechi 2 goli 10 yeye mwenyewe ugopi. Angalia kwanza mimi nilivyokuwa kidume kwenye mechi ambayo nilizocheza mbili za mwisho kabla sijakutana hii Dodoma Jiji alochangamka. Mimi nimecheza na timu ambazo zinapiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Mtoto wa Mudi katika timu mbili za mwisho alizocheza nazo zote zishajifia, zote zipigi chafya hata kwenye msimamo wa ligi. Ninavyosema zipigi chafya, nenda kaangalia kwenye msimamo wa ligi. Angalia wale Ken Gold wale wako mabonde kuinama kule. Angalia wale nani wale Kagera wapo kwenye msimamo wa ligi, hawapigi hata chafya, wako mabonde kuinama. Ni timu ambazo zimejifia. Na mimi sijawahi kuona mtu anapiga, anatoka ndani anapiga kila kwamba oh, nimepiga watu watano humu ndani. Unakuja kuangalia pale mlangoni pameandikwa mochwari. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kapiga marehemu. Sasa anakuja kukutana na Wakurungwa. Karibu kiumeni, karibu kiumeni, nitamgonga, nitamgalagaza.
100% leo unaondoka na ushindi.
Nimekwambia sio 100, weka 500 kaka. Kwa timu ile mbovu ambayo inaogopa mpaka press. Yaani mimi Debora nifunge mimi au yule nani mpaka. Yaani leo dakika 25 mimi naona yule nani yule mwingine anaitwa Kagoma. Naona na kadi nyekundu yule. Kwa sababu leo pira unakwenda kumwangushia leo. Pira linaitwa baba mkanye mwanao. Kaka mtoto wa Mudi atoki kaka. Naondokaje mimi nyumbani bila kombe la Golden NF? Nataka niende Zanzibar kulifuata kombe la FA. Tayari nikiwa nimeshamgaragaza mtoto wa Mudi. Ila zawadi ambayo nimewaandalia mtoto wa Mudi msimu huu 2025 makombe yao haya hapa. Haya ndio makombe yao 2024-25. Kombe la Golden NF hatukui kaka. Wewe umecheza na Berkane kule unaambiwa umepigwa mbele ya rais uwanjani pale. Wakasema walienda na kauli mbiu kwamba tunalibeba, unabeba umekuwa labda ubebe ujauzito. Mtoto wa Mudi kaambulia nini kule? Kwa 2024-25 hata nyinyi akina Jambo TV naomba mtusaidie. Mkimwona mtoto wa Mudi yupo na kombe lolote msimu huu, toeni taarifa kituo cha polisi. Mtoto wa Mudi hana kombe msimu huu kaka. Yaani mkimwona yupo na kombe lolote msimu huu 2024-25 toeni taarifa kituo cha polisi.
Sasa leo ikitokea amekufunga, si anachukua kombe?
Kombe lipi?
Ili la ligi.
Nimekwambia mtoto wa Mudi akinifunga mimi hapo Benjamin Mkapa, aondoke na kombe la Golden Leaf. Mimi niishie mara tatu mfululizo. Aondoke na kombe hapo. Kaka, unaona mavazi niliyovaa mimi haya? Wakiasaula haya mavazi yangu yote ya kwangu mimi haya. Hawakosi milioni 5 hapa kaka. Haya milioni 5. Kwa hiyo unaona mavazi haya?
Hapo ulipovaa.
Haya mavazi hayajanunuliwa bongo bongo. Haya mawani yenyewe unaambia yametoka Italia. Haya, wewe unafikiri kila wani moja milioni 1, unafikiri nimevaa shilingi ngapi hapa? Kwa hiyo mtoto Mudi akinifunga mimi leo ametoka na kombe hapa. Naomba nikamata Saule nguo zangu zote zinaondoka kama nilivyozaliwa mpaka majozi.
Bwana, naomba urudie tena hiyo.
Nimesema nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, mimi nikiwa mchizi soka, nimesema mtoto wa Mudi akinifunga aondoke na kombe hapa kwa Mkapa hapa hapa hapa. Naomba watoto wa Mudi baada ya dakika 90 kuisha, naomba nikamata Saule nguo zangu zote wasepe nazo. Natembea uchi mpaka majoe mimi kaka. Hatoki.
Bwana.
Anatokaje kwa timu ile mbovu? Anatokaje? Anatokaje kaka? Anatokaje?
Kwa hiyo uko tayari kabisa kutembea uchi?
Nimekwambia mimi, nimekwambia mavazi yake ni Saula milioni 10 ya costume kaka. Nimekwambia natembea uchi mpaka majoe. Mtoto wa Mudi akinifunga mimi hapa.
Wewe pale Yanga kwa timu yako nani anakupa jeuri hiyo?
Nani mimi? Yaani mimi kuanzia ukianza kwenye uongozi wenyewe wamekaa kisoka soka. Injinia mwenyewe tukasema kwamba labda kwa mfano injinia yule tukasema kwamba bwana we Dube pumzika, ingia injinia na wakanda. Ukisema kwamba bwana wewe nani Clement Mzize toka ingia injinia, baada ya watoto Mudi anakufa. Kwa hiyo ukiona viongozi wenyewe wamekaa kisoka soka. Hebu nenda kwa nani yule nani Mangungu. Kampa mpira piga hata danadana mbili kama ataweza. Gari lake lenyewe akija kwa Mkapa linasukumwa hapo. Hapo unakwambia unalinganisha na kwanza ukija kwenye uongozi tuko bora. Ukija kwa wachezaji tuko bora. Ukija kwa mashabiki tuko bora. Kaka, sisi nimekwambia mtoto wa Mudi ili chocho apitaje akipita tutamkanda. Mtoto wa Mudi atoki kaka leo. Na ndio maana niwaambia wana Yanga leo ni mwendo wa mateka. Yaani mida saa 1 kwapa zitakuwa juu, kombe la Golden Leaf likiwa juu kule.